Jux amefanyiwa mahojiano leo kupitia kituo cha Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch. Akaongelea mambo mengi sana ambayo yameihusu harusi yake, rumors ama yaliyokuwa anasemwa mtandaoni ameyajibu karibia yote. Moja ya issue ambayo ameijibu ni kuhusiana na kudaiwa kukopa hela milioni 500 ili kuendesha harusi zake.
Ikasemekana kwamba Jux amekopa milioni 500 ili kufanya harusi na anadaiwa na inabidi kuzirudisha hizo pesa.
Yeah.
Lakini pia ikasemekana kwamba utamaliza hela zako sasa kwenye harusi tu, sherehe zinakuwa nyingi sana and stuff like that. So hii unaweza ukaiongeleaje?
Ah, kweli sio kweli. Hiyo najua ni maneno tu. Sio hiyo Mwijaku sometimes ni mtu ambaye hutaki kumchukulia serious sana. It's not true. Sijakopa hela kokote. And I'm a businessman, I can't do that. Siwezi kukopa hela niende kwenye harusi tena nairudishaje?
Yeah.
So it's not something, hiyo haipo kabisa. Na kuhusu harusi kuwa nyingi, as I said, zinaonekana nyingi, ni kweli zilikuwa nyingi, lakini ni harusi fulani. Kama moja nilifanya hapa Tanzania, nikafanya ile civil wedding. Harusi ya traditional ambayo ilikuwa imefanyika Nigeria ni kama send off, ni upande wa kike, unajua. Ujue mimi, yani kule traditional, mimi kazi yangu ilikuwa niende mimi na watu wangu.
Yeah.
Lakini wao wanafanya kila kitu kwa upande wao.
Washafanya kila kitu. Yeah.
Lakini japo it was expensive kwa sababu tuliondoka watu wengi huku, went more than 70 people. Japo gharama zilikuwa ni kubwa ndio, lakini sio kwamba zaidi ya wiki na nini na nini.
Na mmekaa zaidi ya wiki.
Kwa hiyo naweza nikasema gharama ilikuwa sio ndogo sana, lakini kwa sababu nilijua nakuja kufanya harusi, tukatenga. Na mimi nikasema kama siku nataka kufanya harusi, I need to do a wedding.
So ikasemekana kwamba Jux
So hayo ni majibu ya Jux kuhusiana na issue ya kwamba alikopa pesa, lakini pia ameelezea namna ambavyo maneno ya kwamba harusi zimekuwa nyingi sana, watu wengi wakawa wanaongea harusi mfululu, Jux atafilisika na vitu vingine kama hivyo. Lakini yeah, he's good. Aliplani vitu vyake vizuri na hakufanya kwa kukurupuka. Alikuwa anafanya vitu ambavyo tayari vilikuwa vipo kwenye mipango. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.